Ndiyo, tunafahamu kwamba maswali yalikuwa ni mengi sana kutoka kwa Watanzania, kutoka kwa wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Fountain Gate Football Club wakijiuliza pengine ni wapi Fountain Gate Football Club itatumia ama itacheza kwenye mechi zake za nyumbani, ama kwa maana ni uwanja gani watautumia, ikiwa uwanja wao wa Fountain Gate Misungwi Stadium uliopo Misungwi Mwanza ukiwa kwenye maboresho ambayo hayajamalizika mpaka ratiba ya msimu mpya wa 2024-2025 ikiwa imetoka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa taarifa rasmi kwa Watanzania, wadau wa soka, ya kwamba Fountain Gate Football Club inatarajia kutumia uwanja wa Tanzanite kwa Raha uliopo mji wa Babati mkoani Manyara kwa mechi zake za nyumbani, ama huo ndio utakuwa uwanja wa nyumbani wa Fountain Gate FC kwa msimu wa 2024-2025 mpaka pale baadaye ambapo uwanja wetu wa Fountain Gate Misungwi uliopo Mwanza utakapokuwa umemalizika. Kwa hiyo hii ni fursa kwa watu wa Manyara, fursa kwa watu wa Babati, fursa kwa mikoa yote ama watu wa michezo kutoka mikoa jirani ya mji wa Babati, lakini wilaya zote za Babati, Katesh, Hanang, Simanjiro, Mbulu. Sasa wao wanapata fursa ama watapata fursa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mkoa wa Manyara kushuhudia mechi za ligi kuu soka Tanzania bara zikichezwa kwenye eneo lao, kwenye mkoa wao, lakini pia zikichezwa kwenye uwanja ambao wanaomiliki. Sasa kwa nini Manyara na kwa nini Babati? Ni kwa sababu ya uwepo wa uwanja bora sana wa Tanzanite kwa Raha, lakini pia mazingira rafiki kwa timu kuweza kukaa hapa, lakini pia ukitazama Babati kwa namna ambavyo imekaa ni kama center fulani hivi, ni kama ipo katikati ya nchi. Kwa hiyo ni rahisi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini pia ni rahisi timu kutoka maeneo mengine kuja hapa. Lakini namna ambavyo hamasa ya watu wa Babati ilivyokuwa kubwa imetushawishi sisi pia kuona tunaweza tukaweka hapa makazi kwa kipindi hiki, lakini pia halmashauri ya mji, serikali kwa ujumla wake, chama cha soka cha mkoa wa Manyara kwa maana ya Marfa, wote hawa wamechangia pakubwa sisi kutupa moyo kuona inawezekana tukawepo hapa na tukatumia uwanja wa Tanzanite kwa Raha kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani kwa msimu 2024-2025 kwa maana ya mashindano yote ambayo tutashiriki kwenye msimu 2024-2025. Sasa sambamba na hilo, afisa mtendaji mkuu kwa maana ya CEO wa Fountain Gate Sports Academy Kevin Shabani Heri akaona pia kwa kuwa tumeamua kuwepo hapa asogeze fursa kwa wazazi, vijana na watoto wote wenye vipaji ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 2005, 2007 na kuendelea. Wameletewa majaribio maalum ya kutafuta vijana wenye vipaji ili waweze kuingia kwenye programu ya Gets na pamoja na Yets. Hii ya Gets inawahusu wasichana, lakini hii ya Yets inawahusu wavulana, majaribio ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 26, 27 na 28. Kwa hiyo watu wa Manyara pamoja na viunga vyake, kama unaona kuna kijana ama mtoto ana kipaji kwenye eneo hilo ambaye amezaliwa 2025, basi anakaribishwa kuja kufanya majaribio ambayo yataanza saa 2 asubuhi kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Singe. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa watu wa Babati na viunga vyake, na sio watu wa Babati tu, kama uko Arusha, uko Mwanza, uko Singida, eneo lolote, hata kama uko Dar es Salaam na unaweza ukasafiri kuja Babati, basi unakaribishwa. Majaribio haya ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote ambacho utalipishwa, lakini kigezo lazima uwe na cheti ambacho kinaonyesha umezaliwa 2005 pamoja na kuendelea.
Yes, na huyu ni alikuwa HAFISA HABARI wa Fountain Gate FC ama kama inavyofahamika kama Fountain Gate Football Club, ambaye anafahamika kwa jina la Issa Mbuzi, ambaye alikuwa ameenda kuelezea kila ambacho kinachohusika ama kitakachoendelea kuhusiana na Fountain Gate kuanzia msimu ujao, nikimaanisha 2025 2026. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba ligi ndio iko mbioni kuanza, na wengi walikuwa wanajiuliza kwamba endapo ligi itapoweza kuanza, je, Fountain Gate itatumia uwanja gani ama uwanja wake wa nyumbani utakuwa ni uwanja gani? Basi hapo HAFISA HABARI wa Fountain Gate ambaye anafahamika kwa jina la Issa Mbuzi ameweza kuelezea kila kitu na kusema kwamba uwanja wao utakuwa maeneo ya Babati, na kama alivyoweza kutaja jina la uwanja ndio kama hivyo ifuatavyo. Na amesema kwamba Fursa inayotolea ama vigezo na masharti ni kwa wale ambao wamezaliwa kuanzia 2005 na kuendelea, na kigezo na masharti ni kuhusiana na cheti cha kuzaliwa ili kuweza kuthibitisha ama kuweza kuprove, kusema kwamba kutoa kithibitisho kwamba ni kweli ama ni sahihi kweli umeweza kuzaliwa 2005 ama si sahihi, kwa sababu kama tunavyoweza kujua siku hizi janja janja ni nyingi sana na kila mmoja anakuja na janja za aina yake. Kwa hiyo ili mradi kukwepa ama kuweza kukanusha hizo janja janja, basi uende na cheti chako cha kuzaliwa ili kiweze kuwa kama ni tiketi yako ama kibali chako cha kuweza kuingia ama kuweza kuingizwa katika hiyo project yao ya kuweza kuwachangia ama kuweza kukuza vipaji vya vijana chipukizi. Nikisema kwamba Yanga, kusema kwamba Yanga grows, yani kwamba vipaji ambavyo vinaanza kuchipukia ama vijana ambao wanaanza kuchipukia katika upande wa soka, ikimaanisha kwamba wewe kama ulikuwa ni mkali sana wa kudaka mishale ama wa nyavu ama vyovyote vile, nikimaanisha kwamba chenga, pasi na mengineyo, basi usikose tu ama usiwe na wasiwasi kusema kwamba pengine kuna gharama zozote kubwa. Hapana, gharama kubwa ni hiyo tu, cheti chako cha kuzaliwa. Vingine kuhusiana na malipo, hawana malipo yoyote, ni free of charge, isipokuwa tiketi yako ni hiyo tu, cheti chako cha kuzaliwa. Huyu ni Issa Mbuzi ambaye ameweza kuelezea yote haya, na hii ni Wabobezi TV. Langu jina ni Swabrina Mohamed, ama kama wengi wanavyoweza kunifahamu kama Sport Queen Brina Mohamed. Hadi wakati mwingine, bye bye.